Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Moja ya habari ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii especially katika mtandao wa Twitter ni kuhusu kukamatwa kwa afisa habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama Brenda Rupia. Brenda Rupia amekamatwa siku ya leo katika ofisi za uhamiaji pale Namanga. Kwa mujibu wa wanaharakati mbalimbali ambao wameweza kuchapisha katika mitandao ya kijamii, na nukuu kile ambacho ameandika Hilda Newton, taarifa kwa umma. Mkurugenzi wa mawasiliano wa Chadema Brenda Rupia amekamatwa na maofisa uhamiaji akiwa ofisi za uhamiaji katika mpaka wa Namanga wakati anafanya process ili aweze kusafiri kuelekea nchini Kenya. Maofisa wa uhamiaji wanasema kwamba wamepewa maelezo kwamba viongozi wa Chadema hawatakiwi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, so wamenyang'anywa pasipoti yake, wamenyang'anya pasipoti yake. Muda huu maofisa wa uhamiaji wamemkabidhi Brenda Rupia mikononi mwa jeshi la polisi kwa OCCD wa Namanga, na sasa wanataka kumsafirisha kinyemela kumpeleka Dar es Salaam. #FreeBrendaJonasRupia. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter kuhusiana na sekeseke la kukamatwa kwa afisa habari wa Chadema ambaye anafahamika kama Brenda Rupia. Una maoni gani mwana KOA TV? Tafadhali shusha comment yako katika sehemu ya comment section nione una maoni gani kutokana na hichi ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, kukamatwa kwa afisa habari wa Chadema ambaye anafahamika kama Brenda Rupia. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.